Hello people, karibuni tena KenTech Construction ambapo hapa huwa tunaongea mambo ya ujenzi, na leo tena nataka niwashukuru kwa ajili ya support yenu na ile kuwa pamoja na mimi. Leo niko hapa bado kwa ile project ya Busia County semi permanent, naendelea nayo, na vile nilisema semi permanent inafanywa kwa umakini sana. So hii tunaipeleka polepole ku make sure kila kitu inaingia in order. So mimi mwenyewe niko kwa kazi na saa hizi it's lunch time, na feel vizuri, nataka nionyeshe the progress. So as usually say, semi permanent inahitaji umakini na kufanywa kwa utaratibu ku make sure tunafikia matokeo mazuri. So niwapeleke na hii tuone vile iko. Hii kwa hapa, hii kwa semi hii sasa ndio, this is the wall. Hii ndio mchanga ambayo inatayarishwa, inawekwa na maji, wangwana wanachanganya, alafu inafanya kazi ya kuwekwa kwa kuta. So our house is now taking shape. Imeanza kuonyesha sura how it is. Now we are very much prepared. Hata matope tunatayarisha yakuwe ready. Kisha maliza tunaweka tu ndani. The team is enjoying lunch. So tunaweza ona kidogo bila kelele ili muelewe kile kitu tunaendelea. Our semi permanent house is taking shape. It's a 3 bedroom. Nataka niwapee house tour saa hii. Nadhani this time italeta shape vizuri. So from here, those are the trusses. Tumeanza kuzierect juu na zieka ziipee shape na sura. Hii sasa ndio matope inataka ibomwe, hiyo ndio kujenga wall. So vile nilisema, it's just a 3 bedroom designed kama tu a permanent house. So hapa on the sideway, hapa tuko na entrance ile tunaweka grill door, unaingia unapata uko ndani ya veranda. So ukishafika kwa veranda, huwa tunajaribu kuweka mlango sideway ya veranda ili iallow space upande huo mwingine. Kama village life unaweza kuwa na your mode of transport, tuseme pikipiki, ukiingiza inalala kwa hiyo veranda, haiingii mpaka kwa nyumba ndani. Hapa ukiwa mkulima unaweza vuna mahindi kidogo, bado huna store, unayaweka hapa, unayatayarishia hapo. Ukianua mvua ikiwa unaweka hapo. So kwa hii veranda tuko na madirisha mawili ambayo nitaweka fittings zake, miaone yako hapa. Kutoka hapo ukiwa kwa veranda nageuka, tunaingia ndani ya lounge. Hii sasa ndiyo sitting room. Saa hii sasa tumeweka fito, nadhani itaeleweka vizuri. Ndani ya sitting room bado kuna tunaendelea na ujenzi, tunaendelea na roofing, tunaweka hizi trusses. Lounge ndio hii, niliwaambia hii lounge iko spacious enough, na the more we continue the more mtaona its face. So in just sometimes tutakuwa tunamaliza kuweka mbao, tuanze kuweka mabati. So when you are here in the lounge, hapa kando yake hii, once after plaster itakuwa design. This is the dining. This is the dining room. Hapa hivi unaona hii ni ile inakuwa arch juu. Tukishamaliza tutaweka plaster tuipige. Unaona hapa kuna ka entrance, ukiingia hapa ni dining, imeshikana na sitting room. Hapa hivi kuna another wall ya hiyo kitchen ambayo tutafungua serving window somewhere in the middle there, na tunaiwekea frame, tunatengeneza hiyo window inashika hapo vizuri. Hii side kuna hii corridor, kasabu corridor hii kafupi, hii ni ya kufunika kuzuia hiyo mlango ya bedroom na ya kitchen isionekane ndani ya lounge. So ukiingia hapa direct kule ni master bedroom, na kando hapa kuna mlango wa kitchen. So when you enter here unapata hii ni kitchen, na nimeidesign in a way that pale itawekewa sink, hapa worktop, juu yake hapa tutaweka zile makabati na kuimake ikuwe complete. Pale nyuma kuna mlango inaingia kwa back porch ambayo iko hapa, na pia nayo iko na dirisha yake ndio hii hapa. Hii yote tutaiweka. Ukiwa hapa kwa kitchen, unaona hapa kando kuna kitu kinaitwa pantry. Pantry iko hapa which is spacious enough. Nyumba niliipanga exactly kama nyumba ya permanent. So ukirudi hapa unakuja kwa master bedroom. Master bedroom hii itahitaji madirisha mawili, but for now tutaweka hii moja.
Hii yote is a master bedroom room ambayo inachukua 15 by 13. It is a 15 by 13 room. Ukiangalia hapo hiyo hapo tutaongezea miti mbili hapo kwa hiyo shimo, na hiyo tukiweka fitting ya mlango, hiyo inakuwa ni washroom ya hii master bedroom. Sasa ina make this house to be special, nice, na ile mtu anaweza ingia ndani akajivunia na ukafurahia kuishi ndani. Hiyo ndio what we are trying to make sure we build nice and good houses, zile mwenyewe akiwa ndani anafurahia. So hii nyumba hata ukishamaliza kujenga nafaa uivanish, uiwekee viti smart. Hii ni nyumba ya nyumbani. Uiwekee kitu kinaitwa, ufanye painting. Hii pia itawekwa hata wiring ipate stima. So ukirudi this side, it's a 3 bedroom house. Unapata hii ni nini? Ni one bedroom measuring 10 by 10, ambapo ni mzuri. Wale ambao mmekaa mjini unaelewa room ya 10 by 10 ndio room watu wengi walianza nazo maisha. Sasa unasikia ukienda Nairobi, naishi kwa 10 by 10 huko, that's my house. So hivyo ndio room. So ukirudi hapa katikati yake kuna washroom, ina haijagongwa fito, itagongwa ilete sura. Alafu hapa kuna another bedroom which is also measuring now 11 by 10. So kwa hizi bedroom, one is much bigger than the other by 1 feet, lakini sasa they are almost the same na ziko vizuri, zina fit. What I normally say about semi-permanent is that roofing ya semi-permanent ni same as roofing ya permanent house. So mimi nikifanya roofing ya semi-permanent narafanya kama permanent na ipea height kama permanent, ili ikipigwa plaster ionekane on the same angle kama ile ya permanent. Na another thing nilisema na nishawahi fanya this house, naweza kuja baadaye nikatega hii roof ikakaa, na ninabomoa this wall yote, nang'oa hizi post na hizi fito zote na ninajenga matofali mpaka juu. That is possible. If you want your house, kama uko na nyumba na unataka ku maintain roof lakini uchange wall to be completely a brick wall, that one I can. Na visit kwako na kupea advice na kupea kitu cha kufanya, tunakuja na kufanyia hiyo kazi. So mimi naendelea na kazi, na the more I continue, the more updates I give. So our semi-permanent is taking now a new shape. So let's continue. I'll give you more updates as we continue.